Ninaja nawe Roho, ninaja nawe, ninaja nawe Roho, ninaja nawe Roho, ninaja nawe, ninaja nawe Roho, Bwana ninaja nawe, Bwana ninaja nawe.
Sema ee Bwana Yesu. Inuka macho yako. Sema ee Bwana Yesu, asante kwa kunipa fursa ya kuwepo hapa shuleni. Ee Bwana Yesu, ninaomba hii fursa niitumie vizuri kwa jina la Yesu. Mpaka nitakapomaliza masomo yangu hapa Bwana, yawe mazuri. Fursa hii Mungu, ninakuomba niitumie vizuri katika jina la Yesu. Nyamaza nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, wanafunzi hawa umewapa fursa ya kusoma, wao wanasoma na wako hapa kwa ajili ya kusoma, lakini ndani ya kusoma wamekutana na wewe. Hii fursa Mungu isimwache mtu salama, asitoke hapa form 4 akiwa na 0, asitoke form 4 hapa akiwa na 3, asitoke hapa form 4 akiwa na 2, bali atoke hapa akiwa na division 1 nzuri, kwa jina la Yesu Kristo mfalme hai. Chochote kile adui alichokipanga kuharibu, kama ni tabia, tabia yoyote chafu, tabia ya wizi, tabia yoyote ya uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo iondoke ndani ya mioyo yao, iondoke ndani ya ufahamu wao, kwa jina la Yesu Kristo. Kama miongoni mwetu kuna tabia yoyote mbaya itakayomfanya asisome, Mungu ninaamuru hiyo tabia imwachie mara moja kwa jina la Yesu Kristo, imwachie katika jina la Yesu. Tabia mbaya, tabia mbaya, tabia ya asili, tabia ya kutokupenda kusoma, tabia ya kupenda kuto kusikiliza walimu, ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha Mungu, wewe ni Mungu ni upendo, ulitupenda hapo mwanzo. Naomba Mungu wapende mpaka atakapofika hatima ya masomo yao katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Piga Yesu makofi. Amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie maneno haya. Sikiliza, mshike mkono. Una kipaji kizuri. Mwambie una kipaji kizuri. Moja, mbili, tatu. Mwambie tena una kipaji kizuri. Ili kiwe kizuri zaidi, uwe na tabia nzuri. Maana kipaji ukiwa na tabia mbaya inaondoka. Amen. Tupige Yesu makofi.